Hadhani khasmani, hawa ni wagomvi wawili. Haya makundi mawili, khasmani ni mahasimu wawili, yani ni wagomvi wawili. Wamegombania nini? Ikhtasamu fi rabbihim, wanahasimiana kwa ajili ya Mola wao. Falladhina kafaru, basi wale watakaokufuru, waliomkufuru Mola wao wakakataa kumsujudia na kumwabudu, qutti'at lahum thiyabu, watakatiwa nguo min nari, za moto. Baada ya hapo, yusabu, wamiminiwe, min fawqi ruusihim, kwa juu ya vichwa vyao, alhamimu, maji ya moto. Hadhani fariqani, haya makundi mawili, mutakhasimani, ni yenye kuhasimiana, yenye kugombana, fi rabbihim, kuhusiana na Mola wao. Ugomvi wao, ayyuhum almuhiqu, ni yupi aliyekuwa na haki? Fariqul imani, le kundi la lililokuwa na imani limeamini, wa fariqul kufri, na kundi lile lililokufuru. Wapi walio kwenye haki? Wanagombana kwa hilo. Huyu anamuona mwenzake siye, huyu amuona mwenzake siye. Fa fariqul kufri, lile kundi la kafiri lile, tuhitu bihimun naru, litazungurukwa na moto, mithlu ihatati thiyabi, kama inavyozunguruka nguo bilabisiha, kumzunguruka mvaaji wake nguo hiyo. Wayusabu min fawqi ruusihim, na patamiminwa juu ya vichwa vyao, almaa, maji, almutanaha fil harara, yaliyokwenda mbali mno katika hiti yake, yaliyokuwa yako juu sana katika joto. Hadhani khasmani, hadhani fariqani, haya makundi mawili haya, mutahasimani, yenye kuhasimiana, fi rabbihim, kuhusiana na Mola wao. Ayyuhumul muhiqu, yupi aliyekuwa na haki zaidi ni nani? Fariqum imani, kundi lile lenye kuamini, wa fariqul kufri, na kundi lenye ukafiri. Fa fariqul kufri, kundi lililokufuru hili, tuhitu bihim, litazungurukwa naru na moto, mithla ihatati thiyabi, kama inavyozunguruka nguo, bila bisiha, kumzunguruka mvaaji wake. Wayusabu min fawqi ruusihim, patamiminwa juu ya vichwa vyao, almaa, maji, almutanaha, yaliyokuwa mbali sana, fil harara, katika joto, yani yenye joto la hali ya juu. Kule imetajwa kwamba joto lake yashwi wujuh, na babua nyuso, yani ukisogeza tu kama unakunywa basi ukisogeza ile mvuke yake tu ngozi zinatoka usoni. Kule katika sura nyingine akasema fakata amaahu, kifika huko yaghli fil butun, akifika tumboni yanatokota, yanatokota huko tumboni yanatokota, halafu yakishatokota fakata amaahu, utumbo utaiva, utakatika utumbo wake, mtu atoke kwa sehemu zake za juu. Halafu baya zaidi sasa kufi. Maana yote hayo kama duniani, haya kama duniani hiyo kesi ndogo tu, chetu chango zetu zikishakatika, wewe tena duniani waishi vipi? Si unakufa tu, au sio? Lakini kule hata kama ukikatika huo uchango zitakatika, Allah anakupa nyingine. Hivyo hivyo ngozi ikiungua, Allah anabadilisha, na hakuna kufa wala hakuna dawa za maumivu kama duniani, kwamba labda sasa nasikia maumivu, kuna dawa za maumivu utakunywa. Hamna. Ni maumivu, manake yale maumivu ndio kitu ambacho chatakiwa kwako kuadhibiwa, ili uone kwamba hii ndio jeuri yangu nilikuwa nikifanya. Na anasema yusaharu bihi, yatayayusha maji hayo ya moto, ma vile ambavyo fi butunihi, vilivyoko ndani ya matumbo yao. Kila kilichoko tumboni, hayo maji hayo kimiminiwa huko juu ya kichwa, basi mpaka tumboni kuna yayuka yote vilivyoko katika butuni, na sio kwenye butuni tu, waljulud, na ngozi pia zinayayuka. Lakini ndio hivyo, badalnahu, shayayuka, Allah anabadilisha. Lengo tumepita huko nyuma, sema liyadhuka aladhab, tunawabadilishia ili waendelee na kupata kuadhibika. Yusaharu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo ya moto, fi ma fi butunihim, yale yote yaliyoko matumboni mwao yatayayuka, waljuludi, na ngozi zitayayuka. Anasema yudhabu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo, ma fi butunihim, yale yaliyomo matumboni mwao, minal ahshai, miongoni mwa vile viungo vya ndani ya mwili. Ahsha ni vile vitu vilivyoko ndani ya mwili. Kwa nini viyayuke? Min shiddati harriha, min shiddati harriha, kutokana na ukubwa na wingi wa joto lake. Wayasilu ila juludihim, na maji hayo yatagusa kwenye ngozi zao, fayudhibuha, pia itayayusha ngozi hizo. Yudhabu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo ya moto, ma fi butunihim, yale yaliyoko matumboni mwao, min alashai, miongoni mwa vile vitu vya ndani ya mwili, min shiddati harrihi, kutokana na shida wingi wa joto lake. Wayasilu ila juludihim, na yakifika kwenye ngozi zao, fayudhibuha, pia utaziyayusha ngozi zenyewe pia. Lakini nyingine, walahum makamiu min hadid, na wao watapata marungu ya chuma. Makamiu min hadidi, marungu ya chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo rungu moja hilo likiwekwa duniani, wakusanyike binadamu wa dunia nzima kutaka kulinyanyua, hawataweza kulinyanyua hapo chini, hata haliseguki. Hilo rungu hilo, kuna kiumbe ambaye Allah kamuumba, yeye aweza kulinyanyua na akalinyanyua juu na akakutwanga nalo. Hata kama utavurugika, hata ukivurugika utavurugika, alafu utarudi. Ndio kama vile Mtume sallam alipoonyeshwa katika safari yake ya Mi'raj, alionyeshwa mambo mengi. Anaonyeshwa mtu yuko katika mto kwenye ziwa wanaogelea, alafu akifika huko karibu na mwisho, kuna mtu anampiga bonge la jiwe la mdomo, pupu, anarudi kule. Kuna mwingine yeye anatokea mtu anampiga kichwa chake jiwe, anavuruga kichwa, alafu charudi vile vile. Kwa hiyo rungu hizo mtu anatwangwa, ngoma anapiga kelele, alafu sifa ya hivyo viumbe inasemekana havina sifa ya huruma. Allah kaviumba, hamu yao raha yao ni ile kuadhibu, hawana huruma hata chembe. Kwanza inasemekana hawasikii au viziwi. Allah kaomba kusudi viziwi kwa sababu asikupata imani. Sheikh, saa nyingine ukimpiga mtu kitu ukimsikia anavyougua waweza ukapiga ikakuingia imani kidogo. Sema hapa itakuwa nimemuuza sana. Hakusikia hata ukipiga kelele kiasi gani. Yeye anajua kutwanga tu, ndiyo raha yake aliyoumbiwa na ndio ibada yake hiyo. Ndio ile tuliyopita, yasjudu lahu, wanamsujudia. Hiyo ni katika sijida kwao. Allah kaumba viumbe, kila mmoja kampa kazi yake, au kazi yao ni kutwanga tu marungu basi. Kuna viumbe wao kazi yao ni maswali tu, sijui ndio tunaita nani, sijui ndio nani, kupiga maswali tu, kina Munkar na Nakir, si ndio? Yaani kila kiumbe na kazi yake. Walahu makamiu min hadidi, na watapata marungu ya chuma. Usikia watapata marungu, sio watagaiwa vo, maana yake watapigwa, watatandikwa hayo marungu ya chuma. Allah tuhifadhi. Walahum fi nari, na wao katika moto, matariku, kuna manyundo, mitraqa Matariku jamu yake.
Matariku, watachezea nyundo, min hadidi, za chuma, tudhrabu almalaikatu, watapigwa na malaika, biha, nyundo hizo, ruusahum, kupigwa vichwa vyao. Mtu anatandikwa cha kichwa hicho kitu, pigwa kwa kichwa. Sasa ikiwa huku dunia tuambiwa sote hatukunyanyua, halafu linanyanyuliwa na unatwangwa nao la kichwa, hiyo shida shekhe si ndogo. Maana kile hata usipigwe linyanyuliwe tu uwekewe tu basi ni shida. Walahum fi nnari matariq, watapata huko kwenye moto manyundo, min hadidi, ya chuma, tudhrabu almalaika au tadhribu almalaikatu, watawatandika malaika biha, nyundo hizo, ruusahum, kutandika vichwa vyao, kwa sababu ndio vilikuwa vigumu hivyo vichwa. Piga kichwani kwa sababu ndio vingi vilikuwa vigumu duniani. Kila ulivyokuwa ukiambiwa husikii, huelewi, kichwa kigumu, kitalainishwa kwa nyundo hicho mpaka kitavurugika. Tena kullama aradu, kila watapotaka, an yakhruju minha, kutoka humo, min ghammi, kutokana na shida iliyomo humo, uidu fiha, warejeshwa humo humo, wadhuku adhab alhariki, na huku wakiambiwa onjeni adhabu ya kuteketea kwa moto. Saa nyingine moto lile vuke lile linawasukuma mpaka mlangoni kama wanataka watoke, basi malaika wanawarudisha. Na kurudi kwenyewe sio kurudi lenyewe, rudini huko, sio hiyo. Wao wanarudisha kwa zile nyundo, piga nyundo unarudi huko. Ndio kama ile aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna, hakika watu wabaya duniani walikuwa kwa walioamini walikuwa wakiwacheka, wakikuona wewe unakwenda huku tem zote mkoba, tem zote kanzu, tem zote watu wanakuona waajabu wakucheka. Wa idha marru bihim yataghamazuna, wakipita wanakonyezana hivyo hivyo. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwa jamaa zao, kwa wenzi wao, wanarejea na furaha kwamba wamepita Waislamu, wamewacheka, wamewang'onga. Basi Allah anasema falyauma alladhina amanu, basi leo kutesa kwa zamu wale walioamini, wale ambao duniani walikuwa ndio vichekesho, watu wakicheka wao ndio comedy, walionekana kama comedy. Sasa wao minal kufari yadhakun, kutokana makafiri sasa watawacheka wao, comedy itakuwa sasa wale makafiri. Wale waliokuwa wakiwacheka waumini sasa kule ndio watakuwa comedy wale. Tena wao ala al-araiki nduru, watawacheka wakiwa kwenye araiki, makochi wakiwaangalia. Yeye alimcheka Muislamu kakaa kwenye gogo pale alipo, njaa kana hajala, ana njaa, pengine avuta sigara pale alipo, sigara yenyewe inamuumiza tu pale, njaa tupu, hajala hata chai, anacheka katika hali hiyo. Hawa watakuja kuwacheka ala al-araiki nduru, wakiwa kwenye makochi. Jamani, pepo na moto tulipita huku nyuma katika Arafi, anasema wa bainahuma hijabu, kati ya pepo na moto hapa kuna hijab, kiziwizi. Wa motoni wanaangalia hiyo hijabu na wa peponi wanaangalia hiyo hijabu kwa upande huo pia. Wakiangalia hapa wote inakuwa ni kama skrini, wanaona kote kule kumotoni tayari eh? Na wale kule wakiangalia pale kwenye hijabu ni skrini ile, wanaona peponi kote wakuona. Wa ala al-a'rafi rijal, na kule kwenye ile ukuta ambao ndio hijabu kule kutakuwa na watu na wao. Hawa ni wale ambao amali zao zilikuwa ziko sawa sawa, mezani haikuinama huku wala huku, maana iliinamia pepo, iliinamia upande wa kheri ndio peponi, imeinamia kwenye shari motoni, mwingine ngoma draw, ndio ala al-a'rafi rijal. Sasa hawa wanawaona, wanaonana pale. Tupo jamani eh? Allah kaeka mazingira ambayo tayari sisi tunayajua. Alisema kwamba ata sanurim ayatina, tutawaonyesha aya zetu, watazijua tu. Fil afaki wa fi anfusihim, katika anga na hata kupitia wenyewe.
Mpaka iwabainikie haki. Anatuonyesha kwamba hii kwa zama zile pengine inawezekana masahaba wao aya hii wameisoma, lakini hawakuijua kupitia practical, wao wamejua kitheory tu. Lakini sisi leo twaijua kipractical, manake tayari hata sisi tayari tumefikiwa na hizo elimu Allah katupa tayari. Unaangalia tutambara pale au ukuta, ukipiga focus pale tayari unaona, au hata simu yako tu unamuona jamaa yuko Marekani, tena mnaongea hivyo, vipi alo jamaa, pengine ana kuku anakula anakudodesha wewe kuna bofulo kavu. Toki mashehe nirushie kipaja, hakirufi hakifiki huku. Kwa hiyo tayari ndio mazingira yale yale, wa huku wakiangalia ule ukuta wanaona peponi kote, na wakule wakiangalia ule ukuta wanaona motoni kote. Ndio maana Allah akasema wanada ashabu nari ashabul janna, kwa sababu wanaonana. Anasema watanadi watu wa motoni kuwapigia kelele wa peponi. Tena pengine yaarifuna kullam bisimahum, wajuana kila mmoja kwa alama yake. Yule alikuwa rafiki yangu, yule alikuwa hivi, atamwita fulani we an afidhu alaina min alma, yana kuoneni peponi kule maji mwachezea. Anharu min ma'in ghairi asini, yapo kwako wanachezea. Labanin musaffa lam yataghayyaru ta'amu min asali, yani mito kina maji yeye kule sheke chezea maji ya moto kama tulivyoyaona yakimiminwa huku vitu mpaka huko tumboni vyote vinatoka vinayuka. We wachezea maji, una maji ya kila aina, we ataomba an afidhu alaina min alma, jamani tumwagieni angalau hayo maji fulani, nirushie, mwagie tu kidogo ya maji atafika huko. Au mimma razakakumullah, au hivyo vyakula ambavyo Allah kakuruzukuni. Si tuna njaa huko, atupe vyakula, vyakula ovyo za kumi, za kumi haliliki, ni tunda liliokaa limekaa miba tu, ukilieka hapo, akilipeleka hapo linaganda hapo, ni shida tupu. Likiganda hapo haliendi mbele, halitoki tena. Wakiomba maji kusukumia maji ya moto, shida juu ya shida. Wala hawezi akasema kwamba melishani kwama sitaki tena, ili kwa njaa ya kule motoni atakula jengine azidishe shida tu. Maana kama duniani ushaletewa maji mara ya kwanza, wanywa tena hayo shehe, umesogeza tu, ngozi imeondoka. Ukileta sema bana huko huko, usisogeze huko. Lakini kule atababuka sasa hivi na ataomba tena, atapewa. Yani yeye hawezi kuzuilika asile. Taaman dha ghussa, chakula chenye kukwama za kumi. Allah anasema yamekaa kama vichwa vya shetani. Sasa sijui hapo Allah katufananishia, sijui tunakijuaje kichwa, maana sijui hatujui kukiona. Wewe mwenzako kama kukiona basi ndio utakakushalijua ile za kumi likoje. Karuusi shayatin, anasema kama kichwa cha shetani, ngoma imekaa hivyo. Kwa hiyo kullama aradu an yakhruju, kila watakapotaka an yakhruju, kutoka, uidu fiha. Hiyo ndio comedy eh? Waumini wako peponi kwenye makochi yao na vinywaji vyake, yaani kama vile unavyoona tajiri duniani leo kesha rudi nyumbani kwake tupo kakaa na useruni wake kwenye makochi tayari kafungua TV yake na remote yeye anafungua tu channel gani sasa hivi ataka tupo mara kanyanyua gilasi pembeni kanywa kidogo huku namna hiyo. Kwa hiyo na wapeponi tu anafungua tu sasa hivi channel hii nataka nione wapi? Nataka nione kwenye ladha. Basi anaona watu wa kwenye ladha wako. Ni mioto hiyo. Mioto iko aina saba. Sasa hivi nataka niangalie katika Sair. Sasa hivi nataka Jahannam. Fika kule anaona watu wanachezea nyundo di. Ndio yadhahakuna. Kimoja maana papatika anapiga kelele, we unacheka huko unanyanyua. Na kina mama wale wa kule wamekuzunguruka, Allah tujalie. Ala al-araiki andhuru. Ndio hivyo, saa nyingine vuke linawasukuma mpaka mtu anakaribia kwenye mlango asema, shafika hapa, acha nitoke. Akifika hapo anatechwa kitu, rejeshwa uidu fiha.
Hakuna shekhe, huko hakuna imani, achilia mbali wale watesaji. Siye binadamu kwa binadamu, tena mtu na mwanawe. Si duniani ulikuwa uko tayari ukose umpe mwanao? Shehe akikuomba humpingu, na wewe pia ukimuomba ala hakutambui kama akwambia niachie mie. Jawabu linakuja, inna Allah harrama huma ala alkafirina. Ilo mtu atamjibu rafiki yake, atamjibu mzee wake, atamjibu mwanawe, atamjibu yoyote ambaye atakuwa wako tofauti katika makazi. Inna Allah harramahuma, hakika Allah ameharamisha hivyo viwili, maji na vyakula mtakavyo, ala alkafirina. Kuna huruma hiyo? Tena sikwambii wale walioumbwa kwa ajili ya kuwatesa, au ndio zaidi, hawana huruma hata chembe. Kullama hawalu, kila watapojaribu, alkhuruja, kutoka, minan nari, katika moto, min shiddati, kutokana na shida, ma yulaqunahu, ile watakayokutana nayo, fiha, mle motoni, min alkarbi, kutokana na matatizo, ruddu ilaiha, watarejeshwa huko huko. Wakila lahum, tena waambiwe, dhuku adhaban nari almuhriq, onjeni adhabu ya moto wenye kuunguza. Walahum kullama hawalu, kila watapojaribu alkhuruja, kutoka, minan nari, katika moto, min shiddati, kutokana na shida, ma ya ile ambayo yulaqunahu au yulaqaunahu, watakayokutana nayo, fiha, ndani ya moto, minal karbi, kutokana na matatizo na shida, ruddu ilaiha, watarejeshwa huko huko. Waqila lahum, tena pasemwe kuambiwa wao, dhuku adhaba nari almuhriq, onjeni adhabu ya moto yenye kuteketeza.